Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani siku ya jana tuliweza kujuza taarifa kuhusiana na msiba wa mkewe na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka Triple C. Siku ya jana mkewe Chama alifariki dunia, na ni taarifa ambazo zimesikitisha watu wengi wakiwemo mashabiki wa Simba na mashabiki wengineo ambao wanamfahamu Chama, wamesikitishwa na taarifa za kuondokewa na mke wake. Sasa huyu afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz ameandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram akimtakia pole na yale yote ambayo yamemkuta Chama mara baada ya kuondokewa na mkewe ambao amejaliwa kupata watoto watatu. Watu wengi wanafahamu kwamba Simba na Yanga hawa ni watani wa jadi na wanaishia kwenye utani, na utani wao unahusiana na mambo ya kimpira, lakini nje ya mpira watu hawa hawana uadui wala hawa sio mahasimu, bali ni watani wa jadi. Japo kuna watu wengine huwa wanazungumza maneno ya aina fulani ambayo yanapelekea kwamba Simba na Yanga wawe maadui kabisa, yani wasiweze kusaidiana kwa lolote nje ya mpira, lakini sio kweli. Simba na Yanga hawa ni watani wa jadi, na likitokea swala ambalo ni la nje ya mpira, basi mashabiki na baadhi ya viongozi huwa wanashirikiana. Nadhani huwa tunaona mfano GSM ndo wadhamini wakuu wa Yanga kwa sasa, lakini unakuta GSM na Haji Sunday Manara ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba, kuna muda wanakutana sehemu moja, wanapata chakula, wanapiga story, wanataniana, lakini likija swala la mpira ndipo wanataniana kweli kweli na ushindani unakuwa ni mkubwa. Lakini katika mambo ya muhimu sana wanakuwa pamoja, yani mambo ambayo ni ya nje ya mpira. Lakini kwenye mpira watakerana, watatukanana, sio kutukanana niseme ni kukerana, japo wengine wanayachukulia kama matusi, mfano yale maneno ya Haji Sunday Manara ambayo huwa anayawaambia mashabiki au anaizungumzia upande wa Yanga. Na haya ndo maneno ambayo ameyazungumza Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga juu ya kifo cha mke wa Clatous Chota Chama. Na pia nitapitia na baadhi ya comment na wote wakizungumzia jambo hilo ambalo limeweza kutokea kwa siku ya jana. Aliposti picha Clatous Chota Chama kama inavyoonekana hapo, na chini ameweka ujumbe kwa kusema hivi: haikuwa dunia ila ni mapito, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Pole sana kwako Real Clatous Chota Chama kwa kumpoteza mkeo, na nakuombea kwa Allah akupe moyo wa subra na uvumilivu katika kipindi hichi kigumu. Pole sana kwako Real Clatous Chota Chama, sisi wote ni waja wa Mungu na kwake tutarejea. Ni ujumbe ambao ni mzito sana, naye anaungana na wengine kuomboleza kifo hiki cha mke wa Clatous Chota Chama. Ameweka tofauti za timu yao kwamba huyu ni Simba, huyu ni Yanga, lakini akaamua kufanya kitu ambacho kinaonyesha ni kiongozi fulani ambaye ana utu, anafanya kazi zake kwa weledi. Ikifika upande wa kutaniana watataniana, lakini mambo ya serious na ya msingi sana, basi wataonyesha umoja na kuonyesha kwamba Simba na Yanga sio maadui, bali hawa ni kama ndugu, ndugu ambao kuna muda kidogo lazima wakerane kwenye mambo ya mpira, wanakerana kidogo. Mara baada ya posti hiyo na ujumbe huo mzito ambao ameandika Antonio Nugaz juu ya kifo cha mke wa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mchezaji wa Simba, na chini nakutana na baadhi ya comment. Comment ya kwanza ni huyu anamuita Batuli Idrisa, anasema hivi: inna lillahi wa inna ilahi rajiun, anaweka emoji za kulia. Diva the Boss anamtag Antonio Nugaz, anaweka emoji za kulia. Lakini pia huyu anamuita Baby Udaku anasema da, na anaweka emoji za kulia. Zuri Comedy wanasema hivi: inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Simba yetu wanasema hivi: da, pigo haswa kwa Mungu, ampe moyo wa ujasiri katika kipindi hichi kigumu. Lakini pia huyu anamuita Chausubira anasema hivi: hakika pole kwake. Lakini pia Erisha Dai Home Store anasema hivi: ni so sad. Lakini pia huyu anamuita Husna Shaban 89 anasema hivi: pole sana mwamba wa Lusaka, na imani Mungu atakutia nguvu na utakuja kusahau. Anaweka emoji za kucheka. Lakini pia huyu anamuita Shanala Boy anasema hivi: Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Huyu anamuita Bin Marek Sarim anasema hivi: sisi sote ni wa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwake ndiyo marejeo. Kikubwa ni kumuomba Mungu atupe khauri thabit. Anaweka emoji za kulia. Lakini pia huyu mwingine wanamuita Musa Nason 4 anasema hivi: pole sana mwamba fundi wa kandanda, na huyu ni shabiki wa Yanga, kwamba pole sana mwamba fundi Wa kandanda, anaweka emoji tena za kulia. Huyu anamuita Saudi Bako 92 anasema hivi, sina shaka na uungwana wako, kwamba hana shaka na uungwana wa afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz. Huyu anamuita Nokia Torch Original anaweka emoji za kulia. Hizo ni baadhi ya comment ambazo nimepita nazo katika posti ya Antonio Nugaz akimtakia pole yale yote ambayo yalimsibu Real Clatous Chota Chama mchezaji wa Simba mara baada ya kuondokewa na mkewe siku ya jana. Je, kwa uungwana huu ambao ameuonyesha na anaozidi kuonyesha Antonio Nugaz unampa max ngapi? Na kama unaipenda Yanga andika kwamba naipenda kwa asilimia 100, kama unaipenda Simba vivyo hivyo, na share maoni yako ipata comment kwenye comment section.